Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, napenda tena kuwashukuru na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena fursa hii tukiwa na afya njema, tukiwa na lengo letu moja, lengo letu la kuja hapa kuendeleza majlisi hizi na si kitu kingine kabisa. Kwanza kumkumbuka Imam Hussein, kukumbuka maswaibu ya Karbala, kukumbuka yale yote yaliyofanyika katika ardhi ya Karbala. Tusisahau lengo letu sisi la kuja hapa ni kukumbushana na tuelewe kipi malengo yetu ni yapi na yapi yanayotuleta hapa kwa masiku kama haya. Ni masiku machache, lakini ni masiku yenye utukufu mkubwa. Masiku haya ukiyazingatia katika mwaka mzima, huwezi ukapata fursa kama hii ya kukaa katika vikao kama hivi na kusikiliza na kuelewa katika historia kilitendeka nini. Na wewe lengo lako linalokufikisha hapa, usisahau kwamba mimi nimetoka nyumbani kwangu, nimetoka mahala ninapoishi, nimeacha kazi zangu, na lengo langu kubwa lilonifikisha hapa nijue yale yote yayomsibu Imam Hussein na familia yake na hichi kizazi cha Mtume. Basi tujitahidi ndugu zangu kina mama, tusitoke hali ya kuwa hata mawili matatu yaingie katika akili zetu. Chochote tutachoambiana hapa ni katika kukumbushana mema, kama lengo letu kubwa, kama lengo alotoka nalo Imam Hussein, kwamba yeye alitoka kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo sisi tuko hapa katika Husainia hii tukufu kwamba tutimize kwamba sisi tunamfata imamu wetu, na imamu wetu lengo lake lilikuwa ni kuamrishana mema na kukataza maovu, na sisi tuko hapa katika kuendeleza hayo hayo aliyofanya Imamu Hussein. Sisi tuko katika kukatazana hapa na tuamrishane mema, yale yote dini yetu yanayotaka. Kwa hiyo tufate yale ya wajibu, yale tuliyoamrishwa, yale dini yanayotutaka kwetu sisi, hususan kina mama, basi tufate yale yanayotakikana kuyafata. Vile vitu ambavyo havitakikani sisi kuvifata, basi tuachane navyo, kwa sababu vitakuwa vitu ambavyo viko nyume na kidini yetu. Sisi tufate dini inavyotaka, dini inatutaka nini, dini inatuamrisha nini, ili tuweze kuishi katika njia iliyonyooka na hakuna kitu kingine. Sisi tunataka tuende katika mwongozo na sheria ya dini yetu inavyotaka. Sisi tunasema Imam Hussein alisimama katika uwanja wa Karbala kuendeleza yale yote aliyoyaacha babu yake, kuendeleza yale yote dini yanayotaka. Maana yeye hakukubali uongozi wa Yazidi kwa sababu aliona Yazidi hafai kuwa kiongozi, kwamba Yazidi alikuwa anaharibu umma wa babu yake. Anasema yeye ni Muislamu, lakini zile hukumu za Kiislamu alikuwa hazifati, hazipi sheria jinsi inavyotakiwa. Sasa Imam Hussein hakuweza kuvumilia vitu kama hivi. Aliuona ni uovu, ni dhulma zimekithiri, kiongozi wa dini iweje anafanya vitu kinyume na dini?
Sasa Imam Hussein, mtu mtukufu, mjukuu wa Mtume, ana haki ya kuendeleza yale yote aliyoacha babu yake. Akaona mimi sina budi kuinuka katika haraka hii ili niweze kumpa furaha babu yangu huko alipo. Maana yeye akiwa amekaa hali ya kuwa babu yake anashuhudia nini kinaendelea katika jamii, atakuwa nasikitika, atasema mjukuu wangu yuko hai, yuko duniani, yuko katika hii jamii, lakini sioni chochote kikifanya. Ndio maana Imam Hussein akainuka, akainuka yeye na familia yake, akainuka yeye na watu wake wote, akainuka yeye na kizazi chake na watu wake wa karibu, na si watu wa mbali, ni familia nzima ambayo aliibeba Imam Hussein. Hata mtoto wake wa miezi 6 hakumwacha nyuma, wote kawabeba. Kwa ajili ya nini? Alijua hii ndo itakuwa mwisho na itakuwa fundisho kwa watu, na watu watainuka kutokana na nini? Na hii haraka yangu ninayotaka kuifanya, kutokana na hii familia yangu ninayoibeba, watu watainuka. Maana siku zote watu walikuwa kama wamelala, hawajui nini kinaendelea, hawajui katika jamii mambo gani yanafanyika, au viongozi wao vitu gani wanavifanya. Lakini Imam Hussein akasema mimi nikiinuka ndo kila mtu atasikia, na nina uhakika kwamba kila jambo langu nitalolifanya litasikika kwa watu. Ardhi ya Karbala ni mbali sana, ardhi ambayo haina nyumba, ilikuwa haina kitu chochote, ni jangwa tu. Sasa Imam Hussein mpaka ujiulize, alienda kule, alijuaje kwamba haya yote mimi nitayoyafanya yatawafikia watu mpaka leo hii sisi yametufikia? Basi imamu, tunavyosema siku zote, wana malengo na matendo yao, tabia zao wanazotaka kuzifanya, ujue wameona mbali. Wameona mbali na wamejua kwamba sisi hichi tunachokifanya hakitomwagika bure. Watu wale madhalim wanafanya vitendo vyao bila kujua natija ya kitu inakuwaje, hatima ya kitu inakuwaje. Lakini imamu si mtu mdogo. Imamu anajua hatima ya kitu na anajua malengo ya kitu, kwamba mimi nikifanya hivi lazima hiki kitu daima milele kitakuwepo. Ni kama hivi sisi sasa hivi tuko hapa katika kuendeleza yale yote ambayo Imam Hussein aliyoyafanya, tunayakumbuka. Yani damu yake haikumwagika bure, damu ya mtoto wake wa miezi 6 haikumwagika bure. Ipo hapa sisi tunaelezea hayo hayo aliyotendwa Imam Hussein. Na hii thakafa au hii haraka ya Imam Hussein kujitolea kwake itaendelea daima milele, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishapitisha lake haliwezi likafa daima. Na kila kizazi na kila watu wataokuja lazima watayapitia haya na watayasikia haya na wataendeleza hii haraka, na hizi majlisi hazitoishia hapa, japo kuna maadui wanafanya kila njia hivi vitu viweze kufa, lakini kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, kitu cha Mwenyezi Mungu hakiwezi kuzibika, na Mwenyezi Mungu mambo haya atayalinda milele, na sisi tutazidi kumwenzi Imam Hussein, tutazidi kumtukuza Imam Hussein, tutamlilia Imam Hussein kwa hali na mali, kwa hali yoyote tulionao tutazidi kumlilia Imam Hussein na kizazi chake. Tutamwenzi Mtume, tutakaa na Bibi Fatma katika hizi majlisi kwa ajili ya kumlilia mtoto wake. Na Mwenyezi Mungu daima milele atayalinda haya, na haya atayafanya sio mwisho, kwa karne na karne yatakuwepo inshallah. Salawat. Sasa sisi kina mama, jukumu letu ni nini? Jukumu letu la kuendeleza haya mambo ni nini?
Lazima tuzidi kukumbushana kina mama, kwa sababu sisi ni binadamu na tumeumbwa watu wenye kusahau. Na binadamu anaposahau lazima akumbushwe, na unapokumbuka lazima, kama utakuwa umefanya makosa, basi jaribu kufanya istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu saa yoyote, muda wowote, wakati wowote yupo kupokea msamaha wa mja wake. Usighafilike hata mara moja ukasema mimi nilifanya makosa, sasa hivi siwezi kufanya msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, tunaambiwa Mwenyezi Mungu ni Arhamar Rahimin. Masaa yoyote, dakika yoyote, iwe usiku iwe mchana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe na Mwenyezi Mungu anasikia msamaha wako. Jaribu kuwa karibu na Mola wako. Kuwa karibu na Mola wako, ujitengeneze wewe binadamu, hususan kuanzia nafsi yako, ndani yako mpaka nje yako. Kuna vitu kadhaa ambavyo Mwenyezi Mungu amempatia mwanadamu ili kujitengeneza, na kujitengeneza huku ni kuwa karibu na Mola wake. Jambo la kwanza ni islaha yake yeye na ndani ya moyo wake. Siku zote na tunasisitiza hili swala la imani. Swala la imani si kitu kidogo. Ndio maana kila katika mahotuba, kila majlisi zikifanyika, watu wanasisitiza swala la mtu kuwa na imani na Mola wake. Si kitu kidogo hiki. Nilinajirudia, lakini kwa wengine si marudio, kwa sababu shetani yupo muda wowote, yupo wakati wowote kumrubuni mwanadamu ili awe mbali na Mola wake. Na wewe ukiwa mbali na Mola wako, basi ibada zako utazifanyaje? Utamkumbuka vipi Imam Hussein na ukiwa mbali na Mola wako? Basi swala la imani si kitu kidogo. Imani tuijenge vilivyo katika nyoyo zetu, katika nafsi zetu. Imani zetu ziwe za Mwenyezi Mungu kwa moja kwa moja na si kitu kingine. Tusiweke shaka katika nafsi zetu kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia wale waumini. Usiseme wale ni waumini, we kwani hujiweki katika waumini? We unashindwa nini kuwa mwenye mtu katika watu waumini? Yule ni binadamu unayemnyoshea mkono, na we pia ni binadamu. Kwa nini usemi na mimi nijitahidi niwe katika hawa waumini? Muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu saa zote anaombwa na saa zote anajibu dua ya mja wake. Mwenyezi Mungu anapenda wapenzi wake wote, si kwamba anabagua, isipokuwa ni wewe mwenyewe binadamu jinsi gani unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Hapo utaona matunda ya Mwenyezi Mungu. Basi jaribu kama wewe mwanamke, kama wewe mama, kujiweka karibu na Mola wako. Familia yako uiweke karibu na Mola wako. Uwaonyeshe upendo wa dhati kwamba Mwenyezi Mungu anapenda hiki na hiki na hiki. Mwenyezi Mungu anapenda uwapende watu wake. Mwenyezi Mungu anapenda uwapende watu wa nyumbani kwake. Hawa watu ndo utaileta familia yako karibu, na hususan mama ndo anaweza kukusanya familia. Kwa hiyo kama mama, kama mzazi, kama mlezi, una jukumu zito katika kuileta familia kwenye ukaribu, kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu, kwenye vikao vya swala, kwenye vikao vya dua. Hapo hapo nyumbani kwako ni sehemu tosha ya kutoa elimu. So elimu mpaka kwenye madarasa, mpaka wapi? Hiyo hiyo nyumba yako ina vyumba viwili, ina chumba kimoja, ni sehemu tosha ya wewe mzazi kutoa elimu kwa wazazi, kwa watoto wako, ndugu zako, rafiki zako. Ni kitu kidogo tu, wala si kitu kikubwa. Na mama au mlezi ndo anayaweza haya kuyafanya. Hicho kidogo unachokitoa Mwenyezi Mungu anakibariki. Mwenyezi Mungu anaingiza baraka zake hapo ndani. Usiseme Mwenyezi Mungu mimi hanioni, Mwenyezi Mungu mimi haoni hizi kazi ninazozifanya. Hapana, kila kitu chako mweke Mwenyezi Mungu mbele katika matendo yako, tabia zako.
Jinsi gani unavyoishi na watu, hususan tuishi na watu vizuri. Kina mama, tuzingatie haki za jirani yako. Wewe mwenyewe ujue haki yako na uzingatie haki ya jirani zako. Imamu Hussein alizingatia yote haya. Yote haya Imamu Hussein aliyazingatia. Si mahali alikuwa anaishi, si mahali alipofikia, hata kule katika ile ardhi ngumu ya Karbala, yote Imamu Hussein aliyazingatia haya. Imamu Hussein alikuwa akiishi na wale na swahaba zake, utasema familia yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameviona kwa Imamu. Kwa hiyo na sisi tuyachukue yale yote ambayo tunayoyasikia kwamba Imamu alifanya hivi na hivi na hivi. Tusichukulie uongo au tunamsifia au tunampamba Imamu Hussein. Hapana, Imamu Hussein alishapambwa na Mtume toka zama hizo. Alipambwa na kila kitu, alipambwa na tabia njema, alipambwa na kila aina ya kitu kizuri. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kina mama tuyafate na tuyazingatie na tuyatilie kazi. Si kuyasikia na kuyaacha, bali ni kufanya vitendo. Vitendo ndio mwisho wa kila kitu. Ndio Mwenyezi Mungu anakuandikia wewe thawabu kutokana na kitendo utachokifanya. Je, mimi nitamhudumia vipi Imam Hussein? Je, mimi mwanamke jukumu langu ni lipi kwa Imam Hussein? Nimtumikie vipi? Lakini tukumbuke kwamba dini inatutaka nini na sheria zetu ni zipi na haki zetu ni zipi. Muhammad wali Muhammad salawat. Pili, sisi kina mama tumepewa haki nzima sisi ya kuingia kila sehemu, lakini imesemekana kwamba kwa sheria na dini za nini za Kiislamu, mama ana haki ya kuingia kwenye madaraka, kwenye biashara, kwenye vitu tofauti tofauti anaweza kuingia, lakini kikubwa azingatie mazingira yake. Kama mwanamke wa Kiislamu uzingatie mazingira yako ya Kiislamu. Dini yako inakutaka uwe vipi mbele ya watu, mbele ya hadhara ya watu, mbele ya biashara za watu, au uwe mwenyewe katika biashara, kongamano za biashara uwe vipi, lazima uzingatie hivyo. La kwanza kabisa kuliepuka haramu. Haramu kwetu imepigwa vita na ni jambo ambalo halikubaliki katika dini yetu. Na Imamu Hussein ukumbuke alienda Karbala kwa kutetea haya hivi vitu, kwamba yeye hakukubali haramu, hakukubali halali kuwa haramu kwa hao viongozi waliokuwepo. Yazidi alikuwa mtoto mdogo sana kwa Imamu Hussein na kila kitu chake kilikuwa kinyume na dini. Ndio maana hata Imamu Hussein hakukubali kuwa pamoja na Yazidi, hakukubali kuwa sehemu moja kukaa na Yazidi. Kwa sababu ya nini? Alikuwa anapinga haramu. Yeye alikuwa anataka halali ifanyike. Yeye alikuwa anataka dini ya babu yake vile inavyotaka, zile sheria za dini zinavyotaka ndo zifanyike. Lakini alikuwa akiangalia ni kinyume na hivyo. Sasa leo kiongozi haramu kaifanya halali, jamii itafanya nini? Na jamii siku zote inamwangalia kiongozi, kwamba kiongozi atavoendesha hukuma yake, ataendesha madaraka yake, ndo watu wanamwangalia. Lakini sasa watu wakija kimwangalia huyo kiongozi ni ameharibu kila kitu. Ndio maana Imam Hussein hakuweza kuyakubali hayo. Hakuweza kukubali dhulma, hakuweza kukubali haramu, hakuweza kusikiliza la mtu ambaye hakuwa katika mstari mmoja wa dini wa babu yake. Ndio maana Imam Hussein akainuka, akaenda kujitoa mhanga yeye na familia yake. Hakujali, si kwamba Imam Hussein hakusema lolote pale katika ardhi ile. Imam Hussein aliendeleza tablighi yake hata katika uwanja wa vita. Imam Hussein alikuwa akiyasema, alikuwa akiwaambia kwamba mimi mnanijua ni nani. Labda kuna watu walikuwa wakiishi hawamjui Imam Hussein ni nani, lakini yote Imam Hussein alisema.
Yuko katika uwanja wa vita, lakini hakuacha kujisema kwamba yeye ni mtu gani au yeye ana utukufu gani. Kwa sababu sisi Waislamu saa yote sisi tuko katika uwanja wa vita, na uwanja wetu wa vita ni tablighi, kuendeleza tablighi ya dini yetu. Dini yetu si kwamba dini yetu tumevaa hijabu imeisha, lazima dini yetu pia nayo tuitangaze kwa mtu asiyejua, mtu asiyeelewa, mtu anayetaka kusilimu katika kuingia katika Uislamu. Una haki wewe ya kumwambia, una haki ya kumkaribisha katika dini yako, si wa kumwacha tu ukamwambia nenda msikitini. Hata kama mawili, moja, matatu nayajua, mwambie, mengine atayapata msikitini. Lakini wewe una haki ya kumkaribisha mtu kama huyu, tena unamkaribisha vizuri ili aweze kuikubali ile dini. Wengine hivi vitu vidogo vidogo wanavyovisikia, mtu anaipenda dini, anapenda kwanza akiangalia mavazi yako, jinsi gani mtu ulivyojistiri. Akikuangalia hauna sehemu ambayo inaweza kuonekana mtu akakukosea heshima. Dini yetu ni nzuri, dunia yetu tuipende, hususan mwanamke imempa sifa, anajistiri mwanamke kutokana na hii dini. Tukiangalia dini zingine, wengine wako ndio, lakini tukiangalia dini ya Kiislamu jinsi anavyovaa mwanamke tofauti na wengine, ni anajistiri, anaheshimika. Hata ukipita sehemu ya watu wengi ya nini, lakini heshima inakuwepo, huwezi ukadharauliwa hata siku moja. Kwa hiyo hii dini inatupa heshima sisi kina mama, inatuheshimisha kila mahala, kila sehemu tunayopita tunaheshimiwa kutokana na mavazi yetu. Kwa hiyo tuzidi kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru hawa watu watukufu na kumshukuru Imam Hussein kwa kuisimamisha hii dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga kila kitu katika mahala pake. Hakutaka kila kitu kiende wao madhalimu wanavyotaka. Mwenyezi Mungu akiamua lake basi ameamua, na hiko kitu atakilinda milele. Kwa hiyo hii dini yetu japo inapigwa vita sana hapa duniani, mpaka leo hii inapigwa vita hii dini. Tunaishi na hii dini yetu ya Kiislamu, lakini kuna watu hawaipendi hii dini. Lakini Mwenyezi Mungu kama akitaka lake, kama tunavyosema, haiwezi ikaanguka. Na sisi daima milele, karne na karne, vizazi na vizazi, hii dini wataikuta inshallah. Salawat. Nitolee mifano ya wanawake ambao walikuwa katika ardhi ya Karbala, wamefanya kazi mpaka haraka hii ya Imam Hussein kusimama. Imam Hussein alienda na wafuasi 70 katika ardhi ya Karbala. Wafuasi 70. Hilo jeshi la upande wa pili kama mnavyojua walikuwa maelfu ya watu. Watu 70 na maelfu ya watu, unaweza kulinganisha? Huwezi kulinganisha hata siku moja. Lakini hebu tuangalie hawa wafuasi wa Imam Hussein, watu 70, wakijiangalia huko mbele kuna maelfu ya watu, lazima atasema kwamba sisi tumekuja kufata nini? Kifo. Hakuna kitu kingine. Yaani ni kifo tumekifata hapa katika huu uwanja wa vita. Lakini hebu jiulizeni ni nini kilichowaweka pale katika ule uwanja? Hawa watu 70 nini kimewaweka katika ule uwanja? Wale walikuwa na haki ya kuondoka, lakini kuna kitu kilikuwa kinawasukuma katika nafsi zao kwamba wanasema sisi tuko katika njia ya nini? Ya haki. Kwamba walimwamini imamu wao, walimwamini mtume wao, na walimwamini Mwenyezi Mungu kwamba sisi hapa tumesimama katika uwanja huu na tunamnusuru huyu mjukuu wa mtume na tumesimama katika haki.
Ila wale wa upande wa pili wamesimama katika nini? Dhulma. Wametoka katika dhulma, wamesimama dhidi ya mjukuu wa Mtume, na mjukuu wa Mtume wanamjua, wamesimama naye ili kufanya nini? Kumuondoa hapa duniani. Sasa hawa watu 70 kilichoweka pale ni imani yao kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume na imamu wao, ndio iliwaweka pale. Sasa wanaume pekee hawakufanya kazi katika ardhi hii. Hapa katika uwanja wa Karbala kulikuwa na wanawake pia walienda. Mmoja wa wanawake kama tunavyojua, dada yake Imam Hussein, Bibi Zainab salamullahi alaiha. Bibi Zainab kasimuliwa sana katika historia. Kasimuliwa sana Bibi Zainab. Mambo mengi sana aliyafanya. Bibi Zainab alikuwa pale yeye akiwakusanya kina mama. Aliwakusanya kina mama. Kina mama alikuwa akiwapoza machungu yao. Maji hakuna, wanataka maji lakini kiu vimewabana, maji ndio hivyo hakuna, na imamu hakuwa na uwezo wote wa kuzunguka. Sasa walibaki wakimwambia Bibi Zainab, maana huku upande wa wanawake alikuwa Bibi Zainab na upande wa wanaume alikuwa Imam Hussein. Na ndugu yake mkubwa kama tunavyomjua ambaye alikufa vibaya katika ardhi ya Karbala, Hadhrat al-Abbas. Wao ndio walikuwa simamia upande wa wanaume, na upande wa wanawake alikuwa Bibi Zainab pekee. Salawat. Sasa Bibi Zainab kazi kubwa sana aliifanya. Kule mtoto yeyote akifariki akiwa shahidi, au mtoto yeyote akipata tatizo lolote, wa kwanza kuambiwa ni nani? Bibi Zainab. Je, Bibi Zainab atapeleka vipi habari kwa mama yake? Pale kulikuwa na wale maswahaba Imam Hussein walikuwa na wake zao pale. Imam Hussein yeye mwenyewe alikuwa na wake zake pale. Alikuwa na watoto zake wa kike pale Imam Hussein. Yeye mwenyewe Bibi Zainab alikuwa na watoto zake pale. Kwa hiyo ni vitu vingi sana tukifikiria, ndugu zanguni, haviwezi vikasemeka. Hiyo siku ilikuwa siku ngumu sana kwa kina mama katika uwanja wa vita. Sisi wenyewe tunajua kwamba uwanja wa vita si uwanja wa mama. Mwanamke haendi vitani, haendi vitani kabisa. Lakini hebu jiulize, kwa nini Imam Hussein alibeba hadi wanawake katika uwanja wa vita? Basi kwamba dhumuni la Imam Hussein lilikuwa sio vita. Imam Hussein alikuwa anataka sulhu, wale watu labda wainuke, watambue kwamba wao ndio wapo kwenye haki. Imam Hussein kama alikuwa na shida ya vita kabisa, asingebeba wanawake na watoto angewaacha nyumbani. Lakini alijua hawa watu nia yao ni kuteketeza kizazi chote cha Mtume. Kwa hiyo kuna wanawake waliokuwa pale, alijua fika Imam Hussein hawa wanawake watakuja kufanya mambo makubwa katika hii dunia, na wao wakina mama ndo watafikisha ujumbe, kwa sababu asingebaki mwanamme hata mmoja. Kwa hiyo kina mama ndo watafikisha nini? Ujumbe. Kwa hiyo tushukuru kwamba huu ujumbe mpaka sisi umetufikia kupitia njia nani? Njia ya mwanamke. Ndio ujue fika kwamba mwanamke anaweza kufanya mambo ambayo hata mtu mwingine asiyafanye. Kwa hiyo wanawake walikuwa katika kipindi hicho walinukuu historia moja moja yale yote aliyotendewa Imam Hussein. Walikuwa na machungu, si kwamba hawakuwa na machungu. Watoto zao wamepoteza wawili watatu hapo kwa masiku kadhaa. Hivi ni uchungu wa hali gani? Leo hii sisi hapa upoteze mtoto tu mmoja kwa masaa, hali gani unayokuwa nayo? Sasa hebu niambie, Bibi Zainabu kupoteza watoto wawili, mwingine kupoteza watoto watatu kwa wakati mmoja, hivi ni machungu gani walikuwa nao hawa kina mama? Wetu wakumbuke sana wanawake wenzetu waliokuwa katika ardhi ya Karbala. Kuna sahaba mmoja kwa jina anaitwa Zuhair.
Bwana huyu alikuwa anatoka, kama tunavyojua kwamba Imam Hussein mpaka kwenda katika vita ya Karbala ilikuwa hija yake ya mwisho. Alikuwa anatoka hija, baada ya kutoka hija kuhiji ndo akaelekea wapi? Katika uwanja wa Karbala. Sasa kule Maka katika kuhiji kuna swahaba mmoja mkubwa tu alikuwa anaitwa Zuhair. Huyu Zuhair naye alikuwa anatoka hija. Sasa akapata habari kwamba katika sehemu tunazopita au njia tunayoelekea, kama mnavyojua zamani watu njia zao zilikuwa za kwenda na ngamia tu, hakuna usafiri mwingine, usafiri ni wa ngamia. Usafiri unachukua mwezi, miezi, lakini ni ngamia peke yake. Sasa bwana huyu alikuwa keshajua kwamba nia ya Imam Hussein ni nini. Alikuwa si mtu mbaya bwana Zuhair, si mtu mbaya, ni mtu mzuri, lakini yeye alijua nia ya Imam Hussein ni nini, kwamba nia yake baada ya kutoka hija aende katika uwanja wa Karbala. Bwana yule akafanya kila njia, akawaambia wafuasi wake kwamba kadri tunavyoenda, lakini mimi sitaki kukutana na Imam Hussein, kwa sababu nikikutana na Imam Hussein na mjukuu wa Mtume mtukufu, mimi itanilazimu niende kwake, itanilazimu mimi nimfuate Imam Hussein. Lakini kama tunavyosema, Mwenyezi Mungu akishapanga kumuongoza mtu, akishapanga kumweka mtu katika njia iliyonyoka, vyovyote vile utafikia ile haki. Wakafika mahala, kila mtu akaeka hema zake, wakapumzika kwa ajili ya chakula. Yule bwana amekaa, akaambiwa na sahaba zake, Bwana Zuhairi, ila hapa tulipofikia kuna karibu na mahema ya Imam Hussein. Yule bwana Zuhairi akashtuka, akasema, ina maana kukaa kote huku tulipofikia na bado tumekutana na mjukuu wa Mtume. Wakaendelea na mambo yao, wakala chakula. Imam Hussein alipopata habari, ikabidi amtume mtu kwenda kumwita huyu bwana Zuhair. Bwana Zuhair aliposikia mtu anagonga, akamwambia kwamba mjukuu wa Mtume amekuita. Yule bwana alishtuka. Alishtuka maana kupata hofu, iweje mimi mjukuu wa Mtume, mtu mtukufu ananiita mtu kama mimi? Akasita kwenda, lakini mtu aliyemfanya aende, tujiulize ni nani? Ni mkewe ambaye anaitwa Bibi Dalham. Mwanamke ndo aliyemfanya Imam huyu Bwana Zuhair kwenda kumuona Imam Hussein. Bwana Zuhair alikataa kabisa, lakini mwanamke aliongea maneno mazuri, maneno ya kumfanya huyu mumewe mpaka kuinuka kwenda kumfata nani? Imam Hussein. Alimwambia, iweje mtoto wa mtukufu anakuita unamkatalia? Hivi unajua utukufu wa Imam Hussein aliokuwa nao? Leo hii unakaa hapo huna sababu yoyote, unasema mimi siendi kumuona Hussein. Hivi unamjua Hussein ni nani? Akamwambia, Hussein mtoto wa Imamu Ali, Hussein mtoto wa Bibi Fatima, bibi ambaye ni mbora duniani kuliko wanawake wote. Unakataa kwenda kuitikia wito wa mtoto mtukufu? Akambembeleza yule bwana yake. Mwisho wa siku Bwana Zuhair akaenda kumwona Imam Hussein, amsikilize anahitaji nini kutoka kwake. Kwa hiyo hii kazi kaifanya nani? Mwanamke. Ndio maana nakwambia sisi wanawake tuna uwezo. Tuna uwezo wa kufanya vitu na vikaeleweka katika jamii. Bwana Zuhair alienda mpaka kwa Imam Hussein. Hatujui maongezeo na Imam Hussein alikuwa nini, lakini pindi aliporejea kwa mkewe, alirudi mtu mwenye bashasha, mtu mwenye furaha, mtu mwenye kila aina ya furaha, mpaka wafuasi wake wakamshangaa. Akamwambia, wewe umeondoka hapa hali ya kuwa umenuna, umekasirika, kwa nini unaenda kumuona Hussein? Iweje sasa hivi umerudi hali ya kuwa una nuru katika uso wako? Yule bwana alichowaambia, maneno niliyoyasikia kwa Imam Hussein, niliyosikia kwa mtukufu Imam Hussein hayasemeki. Ila ninachotaka kuwaambia kuanzia sasa hivi, yule anayetaka kuwa na mimi anifate, kwa sababu mimi naenda kumnusuru mjukuu wa Mtume.
Mimi naenda kuungana na mjukuu wa Mtume Muhammad wa Ali Muhammad salawat. Kwa hiyo tuelewe hapa, yule bwana akasema anayetaka kuondoka aondoke, na akamwambia mke wake, mimi nimekutaliki, na kukutaliki huku si kwa nia mbaya, kukutaliki huku mimi kwa sababu naenda kwenye uwanja wa vita kupambana na nani? Na maadui ambao wanaotaka kumwangamiza mjukuu wa Mtume. Kwa hiyo mimi nikishafariki sitaki upate tabu. Kila kitu chake akampa, na wale wafuasi wengine wanaotaka kuondoka waende, wanaotaka kuungana na mimi twendeni kwa nani? Kwa mjukuu wa Mtume. Sasa hebu tuone hapa kwamba mwanamke alifanya kitu, aliongea mambo mpaka huyu mwanamme kwenda kukubali kifo kwa Imam Hussein. Na mwisho wa siku Zuhairi alifariki, alikuwa shahidi katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo nani? Mwanamke. Kwa hiyo sisi wanawake tuna majukumu mazito katika hii dunia. Tuna majukumu juu ya Imam Hussein. Tusiseme majukumu ni ya wanaume peke yake, hata wanawake tuna majukumu yetu. Na si yeye tu, kuna wanawake wengi walikuwa katika ardhi ya Karbala walifanya mambo mazito kwa ajili ya kumnusuru Imam Hussein. Sasa kina mama, wazazi, walezi, tujumuike pamoja katika masiku haya, katika miezi hii ya huzuni. Nyoyo zetu tuzidishe huzuni mbele ya Imam Hussein, tuzidishe mahaba kwa Ahlul Bait, tuzidishe mahaba kwa Ahlul Bait, tuzidishe mapenzi kwa mtume wetu, ili tuweze kupata radhi zao hata baadaye siku ya mwisho tukifika huko tuweze kushikwa mkono, tunaingia sehemu moja alipokuwa na Bibi Fatima. Ewe Mwenyezi Mungu, tuombe dua kwa pamoja. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie katika hii dunia, tuwe katika njia iliyonyooka, utuweke katika haki kama haki za wanawake waliopigania katika ardhi ya Karbala. Ewe Mwenyezi Mungu, tulinde na maovu na husda na mabala yote ya shetani ambayo yanataka kuingia katika nyoyo zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuokoe, tupe mwisho mema. Ewe Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kizuri kama mwisho mwema hapa duniani. Maana tunaishi hatujui tunaishi vipi, tunamkosea nani, tunampenda nani, lakini Mwenyezi Mungu atusaidie na atupe riziki, atupe fanaka katika maisha yetu, ili tuweze kupendana na kuwapenda ndugu zetu. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie, tuzidi kuwaombea watoto waliokuwa katika hatari huko Palestina, kina mama wanahangaika, nao ni Waislamu kama sisi. Mwenyezi Mungu awasaidie waweze kupata nusura ya haraka kutokana na miezi hii mitukufu ya hii huzuni kwa Imam Hussein. Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.